Kwa kweli mbegu ambazo wakulima wengi wa mkoa wa Ruvuma wanazozihitaji, mbegu sasa hivi hakuna. Kila tukijaribu kufanya mipango sehemu mbalimbali bado ni changamoto kubwa. Kwa tuseme sio Ruvuma tu, ni mikoa yote ina upungufu wa mbegu. Uzalishaji hatuelewi uzalishaji walizalisha namna gani, lakini kama wafanyabiashara sisi tunahangaika mahali popote tunavyoona wakulima wanalalamika sana kuhusu mbegu ambazo wanazihitaji, huwa tunapata yani tunapata tabu sana. Ndio maana tunaelekeza, tunaiomba serikali kwamba sisi tutahangaika mahali popote mradi tupate mbegu zilizokuwa bora, hata zingekuwa Mwanza, zingekuwa Arusha, zingekuwa wapi tutazileta, lakini inatakiwa serikali itusimamie kwa sababu hizi mbegu zilishaingia kwenye mfumo wa bei elekezi. Lakini bei elekezi sasa hivi itakuwa ni ngumu kuicontrol kwa sababu mbegu zenyewe ni changamoto. Nadhani hata viongozi wanajua hili, lakini wananchi wanaweza wasijue kwamba hii mbegu ikiuzwa bei kubwa kidogo, wanaweza kusema hawa mawakala wanatulangua, wanafanya nini. Lakini tumeamua sisi kutafuta mbegu mahali popote ilipo ili tuweze kuwahudumia watu wetu. Kila siku wakulima wanakuja wanaongelea mbegu ya Tembo, wanaongelea mbegu ya Pioneer, ambazo hizo mbegu ni best kwa wakulima wa mkoa wa Ruvuma. Ina maana hii ni changamoto kwetu sisi wafanyabiashara, ni namna gani tuweze kuzipata hizi mbegu, wahudumiwe, mradi ziwe mbegu bora ambazo tunataka kila eneo ambalo wanauza mbegu wawe wanaandika risiti, na ikionekana kwa mkulima kwamba ile mbegu haijafaa, maana yake ijulikane ni nani aliuza mbegu ambayo sio sahihi. Lakini tujitahidi mawakala, kama tutatafuta mahali popote mbegu, tujitahidi sana kutafuta mbegu zilizokuwa bora. Kuna mbegu nyingi zimechakachuliwa. Hizi mbegu zikichakachuliwa, akipata mkulima, manake mkulima ni mnyonge, atakuwa ameua kilimo chake. Hilo ndio agizo kwa kweli, kama mwenyekiti wa wafanyabiashara na waagiza wafanyabiashara wote wa pembejeo wajaribu kuwa makini. Sasa hivi ilivyokuwa adimu mbegu, wengi watapata kama fursa ya kuweza kuwaumiza wakulima. Hiki kitu tunaomba kwa kweli kiangaliwe kwa makini sana. Ushauri wangu kwa serikali, nadhani serikali kama serikali, na hili tunaliongelea siku zote kwamba tusiwe tegemezi sana kutegemea mbegu zitoke nje. Na kuna wataalamu nchini wako vizuri, wafanye utafiti wa mbegu zilizokuwa bora ambazo wananchi wazipende. Kwa nini kila siku mimi najiuliza kwa nini wakulima wapende sana mbegu za kutoka nje? Ina maana sisi hatuna wataalamu wanaweza kufanya utafiti na wakalima mbegu zilizokuwa bora zikapendwa hapa nchini.
Upatikanaji wa mbegu zinazopendwa na wakulima ambazo zinazalishwa nje ya nchi ni mgumu, au kifupi niseme hazipo. Zinapatikana kwa shida, ikitokea zinakuja kwa wiki mara moja au baada ya wiki mbili. Na sisi mkoa wetu wa Ruvuma, kalenda yetu rasmi ya kilimo ni kuanzia tarehe 15 Novemba. Na tarehe 15 Novemba japo tulikuja mvua, jua likawa bado lipo, ila wakulima wengi asilimia 75 walishaanza kulima. Changamoto walivyoanza kuja madukani kutafuta mbegu ambazo zinapendwa, mbegu aina ya Tembo, kampuni ya Seedco, mbegu ya Pioneer, kwa kweli imekuwa shida upatikanaji wake. Hiyo inasumbua sana sana sana.
Mbegu za mahindi ambazo zinapatikana ama zinaingizwa kutoka nje ya nchi zimekuwa ngumu sana kupatikana kwake. Mbegu zipo zilizozalishwa Tanzania, na hizi zote mbegu hizo zimezalishwa na kusimamiwa na shirika la serikali linaloitwa ASA, ambayo ni taasisi ya kusimamia uzalishaji wa mbegu Tanzania, hiyo ASA. Na kwamba mbegu hizi zote zilizozalishwa Tanzania au zilizozalishwa na shirika la ASA kwa kawaida zinakuwa na zimethibitishwa na taasisi moja ya serikali inaitwa TOSCI. Wito wangu mimi kama mkuu wa wilaya ya Songea ni kuwaomba wananchi wazingatie mbegu zilizozalishwa hapa nchini.